Sasa kuna wengine hawana smartphone kama tulivyotaja hapo, lakini wana marafiki ni zaidi ya smartphone. Marafiki zao namna wanavyomalizia muda wao ni zaidi ya hizo smartphone, kwa sababu akikaa hapo atasikiliza na kuzungumza na kucheka masaa matatu, masaa matatu, masaa manne manne, haijalishi ni usiku au mchana. Kishakutana tu basi wazungumza mpaka ute wawatoka kwa kusinzia, lakini bado mazungumzo. Vipi bwana? Ah, mimi bado, endelea tu. Kuna watu wako namna hiyo. Ah bwana, nimechoka mimi. Ah, mimi niko, hamna shida. Mazungumza nini? Kitu gani kikubwa mnachokizungumza? Mmepoteza umri wenu. Sasa katika njia mbaya kabisa ya kupita ni mtu kupata rafiki mvivu au rafiki tharthar, mwenye maneno mengi yasema na habari, mwingi wa habari. Kwa hiyo ukifika pale atakuletea habari za kila siku, za mchana kutwa, atakwambia hili hili hili, mazungumzo yenda tu yenda tu yenda yenda. Kama jambo la elimu mtazungumza nusu saa pia nyingi. Maana kuna watu ukikaa nao ukitaja jambo la elimu, ah, mimi nina dharura kidogo, basi mimi nitakuja, usubiri hapo. Atatafuta mahali kwingine kwenda kukaa ili apate mtu kuzungumza naye. Yeye jambo la elimu alitaki. Ukitaja jambo la elimu ushamfukuza. Ukifunga kitabu chako tuzungumze, mtakaa masaa 8, masaa 5, hana neno yeye. Na kama kuna mambo ya lazima kuyafanya pia atawapa udhuru. Haendi kwa sababu yeye ataka mazungumzo tu. Sasa watu wengine katika tulabu ilmi, Allah anawasaliti na watu wao. Rafiki mbaya anayekumalizia wakati wako ni tatizo kubwa sana. Na ndio maana mmoja katika wanawazuoni, bila shaka atakuwa ni Ibn Jamaa, sikumbuki bidhabt, anasema fa'ala talibil ilmi an yatruka al-ishrata fa inna tarkaha min ahammi ma yanbaghi li talibil ilmi wala siyama li ghairi al-jins. Ni wajibu kwa talibul ilmi kuacha matangamano, mafungamano na mtu, kwa sababu kuyaacha hayo ni katika mambo muhimu yanayotakikana kwa talibul ilmi, hasa kwa mtu ambaye haoani naye. Asema hususan liman kathura laibu, hasa hasa yule rafiki ambaye mchezo wake ni mwingi, penda mchezo, wa qallat fikratuhu, na imekuwa chache fikra yake, hana fikra ya ilmu, fikra yake ya ilmu ndogo. Fa inna at-tibaa sarraqatun, kwa sababu tabia ni zenye kuiba. Huwa siku zote tabia ile asili ya mtu kuiba na ukopi kutoka kwa mtu mwingine. Wa afatu al-ishra dhaya'u al-umri bighairi faida, na balaa linalomkumba mtu kwa matangamano na watu ni kuupoteza umri pasi na faida. Wa dhahabu al-mali wal-irdhi in kanat lighairi ahlihi, na kuondokewa na mali na hishma ikiwa kwa wasiokuwa watu wake. وينبغي لطالب العلم ألا يخالط إلا من يفيده أو يستفيد منه. Kwa inatakikana kwa talib ilmi asichanganyikane isipokuwa na mtu ambaye atampa faida au yeye atapata faida kutoka kwake, mpaka mwisho wa maneno. Lakini katika mambo muhimu sana ya kutahadhari ni haya, kwa sababu jambo hili ni katika awaiq, ni katika vile, katika mikingamo, vitu vyenye kukukinga wewe, ni katika vizingiti vya kufika kwenye njia ya ilmu. Talibul ilmi rafiki yake ni talibul ilmi almujtahid, sio talibul ilmi alkasul. Na huyo pia mwanafunzi mwenzangu huyo, lakini kasul. Kasul maana yake mvivu. Sasa wako hao laab, penda mchezo kweli kweli, mwingi wa kucheza. Mtu namna hiyo muepuke, usikae naye. Anakuletea maneno mengi yasiyokuwa na faida na maneno ambayo hayakuongozi kwenye ilmu. Kwa faliyakun sahiban salihan dayinan taqiyan wari'an dhakiyan Kathira alkhairi qalila alsharri hasana almudara. Mwanafunzi na rafiki yako huyo unasuhubiana naye, basi awe ni mtu mwema, mtu wa dini, mwenye hofu na Allah, mwenye kujichunga, mwerevu, mwenye kheri nyingi, sawa, mchache wa shari, si mtu mwovu, si kwamba amesalimika hana shari kabisa, basi awe si mtu mwenye shari nyingi, mtu ambaye anaweza kukaa naye mkanasihiana katika kheri, mkaamrishana mambo mema, mkakatazana mabaya. Bwana, hili usilifanye, hili si jambo zuri, acha hili. Huyo ndio rafiki.